Rais Magufuli na vyombo vyake, kinyume na katiba ya nchi, kinyume na sheria za nchi, aliamua kupiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa hata ya kushukuru wananchi. Ndio maana tunatumia mkutano huu, nyinyi mkifikisha salamu kwa viongozi wengine kupitia mikutano na kupitia vyombo vya habari kwamba tunawashukuru sana wananchi wa Kaskazini kwa ushindi mkubwa ambao walitupa. Lakini ushindi wetu wa Kaskazini hauhusu tu wingi wa halmashauri na wingi wa wabunge. Ushindi wetu wa Kaskazini unahusu vile vile mgombea wa urais wa Chadema wa mwaka 2015 Mheshimiwa Lowassa kumshinda kwa mbali Mheshimiwa Magufuli, rais wa Tanzania, katika majimbo mbalimbali hapa kanda ya Kaskazini. Kwa ndugu zangu, pamoja na uchakachuaji wa uchaguzi, pamoja na hujuma za uchaguzi, pamoja na wizi wa kura, lakini mimi ninayo imani kwamba hakika kwa mbegu ambayo imepandwa Kaskazini na imepandwa katika maeneo mengine, hakika kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 tunakwenda kuiondoa CCM madarakani. Sasa wakati tunapita huko, Mheshimiwa Mwenyekiti na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, tumepata wasaa wa kukutana na halmashauri zetu na umetueleza hali halisi ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, na kwa kweli halmashauri zinazoongozwa na Chadema zimefanya kazi kubwa katika maeneo ambayo halmashauri zinaongoza. Lakini kuna changamoto moja ambayo tumeikuta katika maeneo yote juu ya serikali kuu kushindwa kutoa fedha za kutosha kama zilivyopitishwa kwenye bajeti na halmashauri zetu. Sasa mwanzoni tulikuwa tunaona pengine ni jambo la halmashauri zinazoongozwa na upinzani peke yake, lakini kitendo cha waziri wa fedha siku chache zilizopita kulieleza bunge katika kikao maalum cha mipango kilichofanyika Dodoma na kamati za bunge zinazoendelea kwamba mpaka sasa ikiwa imebaki miezi michache ufike ukomo wa utekelezaji wa bajeti iliyopita, serikali kuu kati ya trilioni 11 ambazo serikali ilikuwa imetenga kwa ajili ya fedha za maendeleo ni shilingi trilioni 3.1 peke yake, sawa na asilimia 34 tu ndio serikali ya Magufuli imetoa kwenye miradi ya maendeleo, wakati mpaka sasa ilitakiwa hiyo imetoa sio chini ya asilimia 75. Kwa maana yake ni nini? Hali ya serikali hii kifedha ni mbaya sana chini ya utawala wa Magufuli. Tumekumbana vile vile na swala la UKAWA katika maeneo mbalimbali, na maeneo yote ambayo viongozi tumepita, tumeendelea kuwasihi viongozi wenzetu kudumisha UKAWA kwa sababu tunaamini UKAWA ndio unaweza kuiondoa CCM madarakani. Lakini tulipopita kuhusu UKAWA katika maeneo mbalimbali na hasa mkoa wa Tanga, tumebaini kwamba kumekuwepo na kinachoitwa mgogoro kwa washirika wenzetu wa UKAWA kwa upande wa chama cha wananchi CUF. Sasa siku chache zilizopita Profesa Lipumba ambaye sisi tunaamini anatumiwa na watawala wa CCM kuhujumu CUF na hatimaye kuhujumu UKAWA, ametoa msimamo eti wa kumwondoa Maalim Seif kuwa katibu mkuu wa CUF na kumtangaza Magdalena Sakaya kuwa ndiye katibu mkuu wa CUF. Amemtoa Maalim Seif kuwa katibu mkuu wa CUF na kumtangaza Maalim Seif kuwa ndiye kumtangaza Sakaya kuwa ndiye naibu katibu mkuu wa CUF. Niseme tu kupitia hadhira hii, kama ofisi ya katibu mkuu, kama kwa niaba ya katibu mkuu wa chama, sisi kama chama hatumtambui Magdalena Sakaya kuwa ndiye katibu mkuu wa CUF. Na naomba kutoa maelekezo tu kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu wa CUF kwa makatibu wetu wote nchi nzima, kwa viongozi wetu wote nchi nzima, kwamba katibu mkuu wa CUF anayepaswa kupewa ushirikiano na Chadema tunayemtambua ni Maalim Seif ili kudumisha UKAWA. Waheshimiwa viongozi, tunaamini tusipochukua hatua kudhibiti hujuma zinazofanywa dhidi ya chama cha wananchi CUF, serikali hii ya Rais Magufuli ambayo imeamua kuhujumu demokrasia, ikimaliza kuhujumu CUF itahamia kuhujumu Chadema, itahamia kuhujumu UKAWA, kwa sababu Magufuli anatambua kwamba sio tu kwa uchaguzi uliopita, bali kwa matendo yake akiwa rais hana uhalali wa kuwa madarakani Uhalali wa kimaadili. Kwa njia pekee ya kutazama mbele 2020 ni kuanza kuhujumu UKAWA ili kuweza kubaki madarakani. Hatuko tayari kwa hilo na tutaendelea kutetea UKAWA ili kuweza kuishinda CCM mwaka 2020. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, ni mwenyekiti wa chama taifa na taifa linakwenda kwenye bunge la bajeti. Nikuombe kupitia hadhira hii uweze kutoa msimamo wa kutuelekeza, sio tu chama na ofisi ya katibu mkuu iko tayari kupokea maelekezo, bali pia kuwaelekeza wabunge wa Chadema juu ya nini twende tufanye bungeni ili tuwashe moto juu ya udhaifu wa huu serikali kutokana na hali tete ya uchumi na hali ngumu ya maisha kwa wananchi na ubovu wa bajeti.
Wengine wote waalikwa katika mkutano huu, Peoples, kwa niaba ya kamati kuu, kwanza nimshukuru sana Mungu katupa fursa ya kuzungumza, lakini vile vile niwaombe radhi kwamba kikao hiki kilistahili kiwe kimeanza mapema zaidi, lakini kamati kuu iliona ifanye mashauriano ya kina kabla ya hatimaye kuja kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo tumechelewa, tunaomba tuiane radhi, lakini nia ni njema sana. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyotanguliza kusema Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, hotuba yangu itakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni fupi sana, ambayo najua ninyi kama waandishi wa habari na deadline ya kupeleka habari kwenye vyombo vyenu. Kwa hiyo nitazungumza mambo machache sana kwa kifupi, kisha tuwaruhusu muondoke, tuingie kwenye kikao chetu cha ndani cha chama. Kama mnavyofahamu, bunge la bajeti kupitia kamati za bunge zimeshaanza vikao vya bunge la bajeti. Na ni kweli juzi waziri wa fedha ametoa umbile la bajeti katika hotuba ya mipango iliyowasilishwa katika kamati ya bunge zima kule Dodoma. Jambo la kushangaza fupi tu, bajeti ya nchi yetu katika mwaka wa fedha 2015 2016 ilikuwa shilingi trilioni 23. Bajeti ya kwanza chini ya utawala wa Mheshimiwa Magufuli wakapandisha bajeti kuanzia trilioni 23 kwenda kuwa trilioni 29. Katika bunge la bajeti mwaka jana tuliambia kinagaubaga serikali kwamba hii bajeti haitekelezeki, kwa nia ya kuagilibu wananchi, kuonyesha kwamba serikali inawajali na inapeleka mipango mingi mikubwa mikubwa ya maendeleo. Waliongeza zaidi ya trilioni 6 katika bajeti ya taifa. Kama alivyokuwa amezungumza Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, bajeti ile imeshindikana kutekeleza. Miradi katika nchi imeshindikana, miradi ya maendeleo imeshindikana, serikali imeshindwa kukusanya fedha ilizotegemea kutoka vyanzo vya ndani, kutoka kwa wafadhili. Sasa leo kama vile haitoshi, serikali hiyo hiyo iliyoshindwa kutekeleza bajeti ya trilioni 29 kwa sababu haina fedha, inaleta tena mpango wa bajeti wa kutumia shilingi trilioni 31.6. Sasa trilioni 29 imeshindikana. Leo bado serikali inaendelea kuwagilibu wa Tanzania kuambia sasa watakuwa na bajeti ya shilingi trilioni 31.6 kwa miujiza hivi. Tunapozungumza sasa, serikali yetu inakopa fedha almost kila mwezi kwa ajili ya kuiendesha serikali. Sio tu kwamba tunakopa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, tunakopa fedha sasa hivi kuendesha operations za kawaida za serikali. Kwa hiyo deni la taifa linazidi kuongezeka, na linavyozidi kuongezeka, ulipaji wa deni la taifa unatumia mapato mengi ya serikali. Kwa hiyo fedha nyingi zinakwenda nje ya nchi, na ndio sababu kuna ukata mkubwa katika taifa. Sasa mimi rai yangu kwa niaba ya Chadema na kwa niaba ya chama, tunakwenda Dodoma, Mheshimiwa Mnyika kama walivyozungumza, tukaweze kuchuana na serikali kikamilifu Kuitaka ilete bajeti ambayo ni realistic na tusiwe na miradi ambayo haiwezi kutekelezeka, ambayo inatulazimisha tukope zaidi ya uwezo wetu wa kulipa fedha hizi. Waheshimiwa wananchi, ndugu zangu viongozi, huhitaji akili ya PhD kujua kwamba maisha katika kipindi cha awamu ya tano yamekuwa magumu sana. Gharama za maisha zinapanda, gharama za ufanyaji biashara zinapanda, uwekezaji ndani ya nchi umesita katika maeneo mengi. Serikali ni kupitia rais wanafanya maamuzi mengine yanayotisha wawekezaji, na unapowatisha wawekezaji wanakuwa wanaingia hofu ya kuendelea kuwekeza miradi mikubwa katika nchi yetu na ajira zinapotea. Hali ya kutokuwa na uhakika wa uchumi unaathiri uchumi wetu, kwa sababu hakuna mwekezaji wa ndani au wa nje ana hakika kesho atakuwa salama kiasi gani. Kwa hiyo tunaona hali ya kuporomoka kwa uchumi kwa kutisha, lakini kipimo cha kuporomoka kwa uchumi na hali mbaya ya maisha hakitatibiwa na matamko mazuri mazuri na ahadi mbalimbali za serikali, bali kwa wananchi hawa kuona hali yao ya maisha ya kila siku inakuwa nafuu. Hatuna unafuu wowote tunaopata kwa serikali kudai kwamba uchumi umeongezeka. Sisi tunasema kama uchumi unaongezeka, pengine unaongezeka kwenye mifuko ya viongozi wa serikali, lakini kwa wananchi wa kawaida hali ya maisha imeendelea kuwa ngumu na ngumu sana, kwa sababu serikali yetu pamoja na kutambua kwamba zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania wanaishi vijijini, uchumi wetu umeelekezwa katika maeneo ambayo haiwagusi moja kwa moja wananchi wa vijijini. Kwa hiyo uwekezaji katika kilimo umeanguka sana. Kilimo sasa hivi kwa takwimu za mwisho za serikali unachangia asilimia 2.6 tu ya pato la taifa. Sasa kama kilimo ambacho ndio kina support wa Tanzania asilimia 70, mchango wake katika pato la taifa ni asilimia 2.6 na imeshuka kutoka mwaka jana ambapo ilikuwa ni asilimia 3.1. Na serikali haipeleki mafungu yoyote ya msingi kuwekeza kwenye kilimo ambacho kinagusa wananchi wa kawaida walio maskini. Hizi ni mojawapo ya hoja ambayo kambi yetu ya upinzani bungeni itazisimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba fedha za serikali zitakazotengwa kwenye kuimarisha na kuwawezesha wakulima wadogo wadogo kunyanyua kipato chao zinakuwa na fungu la kiuhakika ili kuondoa hali ya uchumi kuwa mbaya hasa kwa wananchi wa kawaida. Ndugu zangu waandishi wa habari, ninyi ni wahanga wa maamuzi ya serikali kuhusu kudhibiti vyombo vya habari. Tunamwambia rais aache wananchi wazungumze, na tunamwambia rais aache wananchi waeleze hisia zao. Hakuna mtu mwenye lengo la kumjaribu rais, ila tunajua rais ndiyo kiongozi mkuu wa nchi, ana ulazima wa kutusikiliza. Tunachompa rais kama ushauri ni free consultancy, tunampa ushauri wa bure. Anastahili kupokea, anastahili kusikiliza malalamiko, anastahili kusikiliza vilio vya wananchi wake. Rais aone kwamba anapopewa ushauri, anapewa ushauri kwa nia njema, wala sio kwa nia ya kumpima rais. Atambue kwamba anaongoza watu, na watu hao wasiposema mawe yatasema. Rais atambue kwamba wananchi wanamtegemea mkuu wao wa nchi. Ni kweli asimamie mambo yote ya msingi, lakini ayasimamie kwa misingi ya sheria, kwa misingi ya katiba na kanuni za uendeshaji wa serikali. Nchi isiongozwe na matamko ya bwana mkubwa, kwamba bwana mkubwa akiamua kuamua jambo basi linakuwa sheria. Haiwezekani. Rais awe na uvumilivu, rais awe na subira, rais afungue masikio. Ni busara kubwa tu kwa kiongozi yeyote kuwa msikivu. Tunamwomba rais awe mwepesi zaidi kusikiliza kuliko kujibu, na aache kuwa na double standard. Wananchi wa Dar es Salaam wana kilio kuhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Rais binafsi anamkumbatia na anatumia nguvu zote.
Tunamuuliza rais wetu, huyu bwana una ushirika gani naye? Mawaziri wako wanakushauri, unawafukuza. Tume ya Haki za Binadamu inazungumza, rais unawapuuza. Vyama vya siasa vinazungumza, unavipuuza. Vyombo vya habari vinazungumza, unavipuuza. Matendo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hayaashirii utawala bora. Hakuna mtu mwenye chuki binafsi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunahitaji viongozi wanaoweza kujenga mshikamano katika taifa na sio viongozi wanaoleta migogoro baina ya serikali na ile na wale wanaoongozwa na serikali. Ndugu waandishi wa habari, hayo na hakika yatawatosha kwa leo. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Tunajua mna deadline zenu za kuwahi, basi tuwaruhusu tu mwende ili sisi tuweze kuendelea na.